Karibu kwenye chaneli ya Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na Hadithi Nyingine. Tunaanza kwa hadithi ya kwanza, Fadhila za Punda, ambayo imeandikwa na Rachel Wangari, hadithi ambayo tulianza kuichambua hapo awali. Naomba ukaweze kutazama video zetu kuhusu mtiririko wa hadithi na ufaafu wa anwani Fadhila za Punda. Katika video hii tunaangazia maudhui ya usaliti. Usaliti unajitokeza kwa njia tofauti kwenye hadithi hii. Luka anamsaliti babake Lilia licha ya mzee huyu kujitolea kumfaa kwa kila hali tangu akiwa mchanga, kumsomesha na kumpa uongozi wa mahubiri katika kanisa lake. Luka analiuza kanisa lake baada ya yeye kufa kwa nia ya kujinufaisha binafsi. Luka anamsaliti mkewe Lilia kwa kumwendea kinyume licha ya uvumilivu wa madhira ya mumewe na pia uaminifu wake. Anajihusisha na wanawake wengine kimapenzi na kusaliti penzi la Lilia kwake, kwani Lilia alilipigania penzi hilo tangu wakiwa wachanga. Anamshinda hata babake anayemshuku Luka. Na Lilia anamsaliti babake Pasta Lee Imani. Babake analipinga penzi kati ya Luka na Lilia kwa kuwa anamshuku Luka, ila Lilia anamshinda babake na kuoleka na Luka. Luka anasaliti dini na imani, anatumia dini kujinufaisha mwenyewe. Kanisa linakuwa chini ya uongozi wake, lakini analigeuza biashara. Baadaye analiuza na kujiingiza katika siasa. Kimada wa Luka anamsaliti kwa kumwacha anapomhitaji baada ya kupata ajali. Licha ya Luka kumtelekeza mkewe kwa sababu ya kimada huyu, anamwacha hospitalini anapojulishwa kuwa kutokana na ajali hiyo Luka hataweza tena kutembea. Luka anamsaliti mamake. Licha ya malezi na makuzi aliyompa mama mtu, Luka anabadili mienendo yake. Anamtesa mkewe kiasi cha kumchapa na kumwacha akiwa amezirai. Mama mtu anamshughulikia kwa kumpeleka hospitali na kumtishia Luka atume ambulensi ama amchukulie hatua kali za kisheria.